Kule vipindi hivi na vya mvua ni changamoto kwa watoto, kwa maana kutoka eneo moja kuja eneo lingine. Na mwaka huu mvua hizi zinazoendelea tumeshapoteza watoto watatu, ambaye mmoja katika huo mto amefariki, mtoto wa darasa la tano ambaye anasoma katika shule hii ya Msongola mpya amefariki kwenye mto kwa ajili ya vivuko hivi vya maji. Kwa hiyo serikali naye imeangalia katika eneo lile, halmashauri imeweza kufidia eneo lile na muda wote shule inaweza ikajengwa pale kwa ajili ya kupunguza msongamano wa shule zilizopo, lakini pia kuweka kusogeza huduma karibu ya elimu katika eneo lile. Halikadhalika kwenye afya nako tumejitahidi, serikali imeelekeza kituo cha afya hiki si mbali sana, miaka 2 nyuma kama sio mitatu, ilikuwa ni kituo ambacho cha kawaida sana, yaani kama ni mtu amefungua zahanati yake alafu ameanza kufanya kazi. Lakini kutoka miaka hii mitatu ya Rais Samia Suluhu Hassan, miaka hii michache amini hii ambayo aliyokuwa Rais Samia Suluhu Hassan, kuna mapinduzi makubwa kwenye sekta ile. Kuna vitu vingi ambavyo nyuma vilikuwa havipo, sasa hivi vipo. Kwa mfano, kuna kichomea taka ambacho kilikuwa hakuna pale. Kuna mama na mtoto ambaye sasa ilikuwa haina maji, kuna maji, kuna kisima kirefu pale. Lakini pia kuna store ambayo imejengwa na imewekwa na AC. Kuna mapokezi ambayo imejengwa pale, kuna shelter kina mama kupumzikia ipo pale. Lakini pia kuna TV tumeweka pale kwa ajili ya kuweka nani watu wakija wapate kupumzika na kuona wanapata zile huduma za zilizoko nje. Kama mtu anafuatilia habari basi anapata. Kwa kuna vitu ambavyo vimefanyika pale. Kulikuwa hakuna mashine ya kupima maabara, full blood picture ipo. Kwa hiyo kwenye idara hizo ndani ya muda mfupi ambako Mheshimiwa Rais ameamua kufanya mapinduzi, ameweza walau kwa udogo wa majengo yale, lakini ameweza kuleta vitu muhimu kusaidia mambo ya afya pale. Lakini kwenye masuala mengine nayo ni mengi kuyasema, lakini kwa uchache niseme kwenye miundombinu Mheshimiwa Rais ameelekeza vizuri na ameshatenga fedha katika bajeti kubwa kabisa ya barabara ambayo itakayotoka Kivule kuja Msongola ambayo ni kilomita 11, lakini kuna barabara kilomita 3.8 ya kutoka Msongola kwenda Mbande, zote zimeshatengewa bajeti ya fedha na zote zipo kwenye mchakato. Hii ya DMDP mwezi wa 4 itaanza kiwango cha lami, na hii ya Mbande mkandarasi nafikiri muda wote anaweza akaleta vifaa, na yule wa awali kilomita 1 imeshaanza kwenye hatua ya ukamilifu. Kwa hiyo kwenye eneo hilo la miundombinu utaona, kwenye afya naye utaona, ulinzi na usalama toka alipokaa katika vikao vile na makamishina wa jeshi la polisi ameelekeza. Tunashukuru OCD wetu Afande Chiko ambaye yuko Chanika hapo ameelekeza vizuri mapolisi kata kufanya kazi. Tuna ulinzi shirikishi katika mtaa huu kwa vikundi kwa zoni tano. Tuna zoni ya Chakenge, tuna zoni ya Kwachande, tuna zoni ya Santiago nani Songola Center Santiago, lakini pia kwa Musa. Ulinzi upo, watu wana amani, wanalala, na tulizoea kuibiwa magari katika mtaa huu. Grili kukatwa, kuibwa vifaa, vilikuwa vinaibiwa majumba, mafenicha na vitu vingine. Lakini toka ulinzi shirikishi kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais yale walipoamua kufanya hiyo kazi, sasa hivi mtaa uko salama na una amani. Kwa hiyo niseme tu kwamba jitihada ziko nyingi, lakini pia na kazi serikali inafanya kwa kiasi kikubwa sana. Tulikuwa hatuna ndoto ya maji, tuna maji ambaye tenki kubwa la Pugu litalisha maji mtaa huu wa Yangeyange na maeneo mengine. Kwa hiyo mkandarasi ameshamaliza kazi, yupo kwenye hatua ya majaribio, maji mtaa huu yatakuwa ya uhakika kabisa. Lakini kuna maeneo korofi, vifusi, makaravati ambako mheshimiwa mbunge kwa vipindi vyote ameshatembelea mtaa huu peke yake zaidi ya mara tatu. Kwa hiyo anaendelea kupambana kuhakikisha maeneo yote miradi inaenda kutekelezeka, na ameshaanza ujenzi wa kivuko cha kwa Musa, lakini pia ameshajenga kivuko cha kwa sababu ameshapeleka fedha pamoja na fedha za halmashauri kwa ajili ya ujenzi wa kivuko cha kwa Sabani. Lakini hata sisi serikali ya mtaa wa Yangeyange bado tunaunga mkono juhudi za serikali kuu kuhakikisha sisi na wananchi wetu tunahamasisha shughuli za maendeleo, lakini pia tunajitolea kwa kushirikiana na wadau mbalimbali. Tumeweza kujenga vivuko vitatu kwa fedha za wadau pamoja na serikali ya mtaa. Kwa hiyo kuna vivuko ambavyo tumejenga, kuna kivuko cha kwa Mpelela, kuna kivuko cha kwa Chopa, lakini pia kuna kivuko cha kwa Igati Siriti na kuna kivuko cha nne kushirikiana na wenzetu wa Stasafu nyuma ya sekondari pale. Kwa hiyo hayo ni ndani ya muda mfupi ambaye Mheshimiwa Rais Serikali ya mtaa wa mwaka 2019 mpaka kufikia 23 tumeweza kusimamia hayo mambo. Lakini mafanikio haya yote ambayo yanayofanywa, nipende kulisema vizuri hili, wananchi wengi huwa hawaelewi hizi ngazi za serikali ni moja. Serikali ya Chama cha Mapinduzi msingi wake unaanzia serikali za mtaa mpaka serikali kuu. Kwa hiyo mwenyekiti wa mtaa hana bajeti ya kusema kwamba atatoa fedha hapa ataweka hapa. Sisi kazi yetu kuhamasisha wananchi, kuwashauri, kuwahimiza viongozi wetu wa ngazi ya juu, kwa maana mheshimiwa diwani, mheshimiwa mbunge, ili mheshimiwa mbunge naye apeleke kwa rais na vikao vya halmashauri kuhakikisha hii miradi mbalimbali inakuja inatekelezeka kwenye mitaa yetu. Kwa hiyo mafanikio haya hayawezi kumwacha hata mtu mmoja. Kwa mafanikio haya ni mafanikio ya mheshimiwa diwani ambaye muda wote yeye anapambana na bajeti za halmashauri kuleta hii miradi ambayo tumeisema. Lakini ni mafanikio ya mheshimiwa mbunge, ni sehemu ya vikao vya halmashauri na bunge kuhakikisha kwamba bajeti ya serikali inakuja kwenye mitaa. Kwa hiyo nipongeze sana juhudi zao. Mheshimiwa diwani anafanya kazi kubwa sana kwenye mitaa hii. Lakini mheshimiwa mbunge amekuwa mara nyingi anakuja kwenye mitaa, hususan mtaa wangu, kuhakikisha kwamba kila mtaa kwenye jimbo lake unapata huduma muhimu ambazo wananchi wanastahili kupata.